Yajue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Min kalami amiri al-mu'minin Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi: man u'tiya arba lam yuhramu arba'a, man u'tiya arba'an lam yuhramu arba'an, man u'tiya ad-du'a lam yuhram al-ijaba, wa man u'tiya at-taubata lam yuhram al-qabul, wa man u'tiya al-istighfara lam yuhram al-maghfira, wa man u'tiya ash-shukra lam yuhram az-ziyada. Maneno katika Nahjul Balagha mazuri, katika hikma namba 135 Amiri Mu'minin anasema mtu ambaye atapewa mambo manne hawezi kunyimwa mambo manne. Man u'tiya arba'an lam yuhramu arba'an. Tutazungumza mawili mawili. Jambo la kwanza, Amiri Mu'minin anasema man u'tiya ad-du'a lam yuhram al-ijaba, yani mtu ambaye atapewa taufiki ya kuomba dua, ya kumuomba Mungu shida zake, basi mtu huyo Mungu atamjibu, Mungu atamkubalia. Yani Amiri Mu'minin anatuambia kwamba tusikate tamaa katika mambo yetu, tumuombe Mungu. Unapopatwa shida na matatizo, elekea kwa Mungu, peleka shida zako kwa Mungu, Mungu atakujibu kama alivyosema ndani ya Quran, ud'uni astajib lakum. Yani Amiri Mu'minin tafsiri aya hii, ud'uni astajib lakum, man u'tiya ad-du'a lam yuhramu al-ijaba, mwenye kupewa dua hatoharamishiwa kuitikiwa dua yake, kama alivyosema Mungu, niombeni nitakuitikieni, nitakukubalieni. Hili la kwanza. Waman u'tiya tauba lam yuhrami alqubul. Jambo la pili, Amiri Mu'minin katika mambo manne anasema kwamba yeyote atapewa tauba, atapewa nafasi ya kumwomba Mungu msamaha kwa makosa yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkubalia, atakubali msamaha wake. Amemkosea Mungu, amefanya maasi, amefanya madhambi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokelea toba yako. Waman u'tiya at-tauba lam yuhram al-qubul, hatonyimwa kukubaliwa tauba, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran, innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakiman. Hii ndio maneno ya Mungu. Amir al-Mu'minin anatafsiri maneno haya, man utiya tauba lam yuhram al-qubul, mtu ambaye atapewa tauba, kutubia kwa makosa yake, kuomba msamaha kwa Mungu kwa yale aliyokosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe kama anavyosema ndani ya Qur'ani. Hakika ya tauba, hakika ya msamaha ni kwa yule ambaye, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa wale ambao ya'maluna su, wanafanya uovu bijahala, kwa ujinga, kwa kutokujua, thumma yatubuna, kisha wanatubia, thumma yatubuna min qarib, hawafanyi taswif, nasubiri nifike miaka 50 ndio nitatubia, acha tule starehe kwanza. Thumma yatubuna min qarib, hawachelewi, hawavuti muda wa kumwomba Mungu msamaha. Faulaika yatubu Allah, hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe, hana matatizo na watu hao ambao wanaomba msamaha pale ambapo wanakosea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.